Mimi sipendi hiyo, sifurahii. Na ingekuwa mimi ningeambia baba wachane na hiyo maongeo, sababu sioni ile matunda italeta. Matunda ingekuja kama ingekuwa coalition government, kama wangekubaliana ikuwe coalition government kama ya Kibaki, at least ingekuwa ya maana. Lakini kama ni kuongea tu mambo bei ya vitu iteremke na IEBC ikuwe iwache uwizi, mimi sioni kenye itasaidia. Afadhali baba, kama unaenda kuongea, ongea kuhusu sava ifunguliwe na maisha ipungue, bei ya vitu iteremke. Kama hizo vitu mbili haziwezi faulu kwa hiyo maongeo, sava ifunguliwe ama maisha iteremke, hakuna haja ya hiyo maongeo. Baba, wachana nayo, hao watu waishi waongoze vile wanataka. Hii maisha iwakalie kabisa, washindwe mpaka mahali wataenda kukopa, kwa sababu baba, ukiingia pale utasaidia watu kunona. Wakati ulishikana na Uhuru Kenyatta, Uhuru alinona, naye Ruto akaenda kwa magari. Saa hii ukiingia pale, Ruto atanona, Gachagua atarudi juu ya gari, ataenda kuambia wenzake vile amesalitiwa, jui nini nini, serikali imeharibika, baba ameharibu. So baba, hakuna haja uingie pale. Juu wewe ukiingia pale najua utatengeneza, lakini ukiingia pale utasaidia watu. Wacha wakonde mpaka washindwe na hii maisha.
City City nataka do. Haya, asanteni watu wa media, asanteni watu wa Jacaranda, na tena asanteni watu wa bunge. Message to Raila Amolo Odinga. Raila, achana hizo dialogue. Kama dialogue iwezi kukuweka ukuwe the deputy president ama president, achana nayo. Warudi. We don't want that talk. Wachane Kalonzo. Unanisikia Kalonzo Winja? Wachana hao. Kalonzo, wachana nayo. Muachane na hiyo hizo za upusipusi. Sisi kama wananchi tunaumia. We will not tolerate nonsense now and then. Tukiwabembeleza ati sijui wakishatunyang'anya kura ndio tunakuja kuwaomboleza sijui nini nini. Secondly, hizi tribe mbili zenye zinachukua uongozi hapa Kenya si mbaya, ni mzuri, lakini kuna tribe ingine hapa sijui wanatuchukua sisi Wajaluo ndio wajinga ama nini. Hii ya kutoka sijui inaitwa Thika Highway sijui nini. Hiyo ubaguzi yenye iko Kenya sitaki na ipendezi. I want to tell the people of Kenya, muchangamuke, mkuwe kama Kioni. Nyinyi hao watu wa Thika Road, kuweni kama Kioni. Secondly, not secondly, thirdly, Madam Martha Karua, sijui uko pande gani juu sijakuona mara mingi ukitembea na Raila. Sijui pia wewe umepatiwa mchele unakula na nyama. Utuambie kama umepatiwa mchele unakula na nyama, uniambie nijue. Tuchague mtu hapo palipako. Nikimalizia, Mheshimiwa Ruto, President wa Kenya Ruto, unatuaibisha. Chanua country yako ikuwe safe. Tuchanue tukue safe. Sio kila siku rarararara ati unatupembeleza sijui nini nini. Tengeneza nchi yako ikuwe salama, watu wako wajue tuko salama. Sio we ukienda nchi nyingine unaona hizo vituko ziko huko nje. Mbona mnatufurutia hadi kutoka kwa nyumba ati alafu mnatupiga, mkishatupiga mnaandika sijui nonsense nonsense. I will speak English that will not understand. Mimi kama Mr. Chaplain na nimekasirika. In English I'm domesticated. Na nimemaliza.
Haya, thank you.